Jeshi la Polisi Mkoa wa Kigoma linapenda kutoa taarifa ya kukamatwa watuhumiwa watatu wa tukio la kutoa taarifa za uongo, utapeli, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kuwalaghai wazazi na ndugu wakidai wametekwa na kuamuru wazazi kutuma pesa ndipo waachiwe huru, tukio ambalo ni upotoshaji na lililenga kuleta hofu na taharuki ndani ya jamii kama inavyoendelea kwa wakati huu. Nakumbuka Mei tarehe 14, 2024 huko maeneo ya Buronge, manispaa ya Kigoma Ujiji, Ramadhani Shabani mkazi wa Kichwele ambaye inasemekana ni kocha wa mpira timu ya Kichwele, timu ya mpira wa miguu, alidai kutekwa akiwa anatoka nyumbani kwa bibi yake baada ya kujificha na kutoa taarifa ya uongo kwa wazazi, akiwashinikiza wazazi kutuma pesa kiasi cha shilingi milioni 2.5 ndipo mtoto wao aachiwe huru. Taarifa hiyo yaani ilipotiwa kwamba alitoa taarifa kwamba wazazi walikuja hapa kituoni kwamba kijana wao ametekwa akiwa anatoka kwa bibi yao. Sasa taarifa ikaripotiwa kituo cha polisi, tukafungua jalada la uchunguzi na baadaye akaja akapatikana tarehe 25 mwezi wa 5 2024 na akafikishwa hapa kituo cha polisi kwamba alikuwa ametekwa akapelekwa pori la Msimba. Na katika mahojiano ya polisi akaeleza vitu mbalimbali alivyofanyiwa, mara alichomwa sindano, vitu vingi alieleza, na akaeleza na simu kwamba watekaji walitumia simu gani, zile hela kwamba wazazi walitoa kikombozi cha kumkombolea, walitoa milioni 2.5 na kwamba zili watu ndio wakamwachia. Sasa sisi hatukuishia hapo, tukaendelea kufanya ufuatiliaji kwa sababu haya mambo ya utekaji haya yameleta taharuki na watu mbalimbali wanashutumiwa. Baadaye katika upelelezi wetu tukabaini kwamba taarifa zilizotolewa za utekaji sio za kweli, kwa sababu tulikamata ile simu kwa binti mmoja. Katika kufuatilia tukagundua ile simu ni ya yule bwana aliyedai kwamba ametekwa, na katika kufuatilia tukamkamata yule bwana, nimkamata kumhoji, yeye akadai ameshirikiana na wenzake watatu, na kwamba sio kwamba alikuwa kule, bali alikuwa Mwanga kwenye nyumba ya mtu mmoja, alikuwa amefichwa pale, na pesa walizipokea wakagawana. Sasa hiyo ndio taarifa iliyopo ambayo nimeona jamii iweze kuifahamu. Sasa hivi upelelezi tunaendelea na upelelezi, na upelelezi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani kwa kosa la kutoa taarifa za uongo na kuleta taharuki kwa jamii. Sasa jeshi la polisi tunaomba wananchi tuwe makini. Utakumbuka kuna gazeti moja liliandika kuhusiana na hizi taarifa, na pia tukaambiwa tujieleze kuhusiana na hizi taarifa. Sasa badala ya kushughulikia masuala ya msingi, kwamba la msingi kabisa kwamba mtu katekwa, watu wengine wanafanya vitendo ambavyo unafikiri ni kitu cha kweli, kumbe ni uongo, vitu ambavyo havitaki kabisa. Kwa hiyo ninawaomba wananchi kwa kweli tuwe tunaleta madai ambayo ni ya kweli. Na hili ni tukio la pili. Kuna mmoja hajaja hata kuripoti hapa, alikuja tu mzazi wake hapa, nilimwambia mlete, ameleta taarifa kwamba ametekwa, akaenda akaibukia Tanga, hajaja. Jarida letu la uchunguzi lipo, lakini naona ameogopa kuja. Sisi hatuwezi kuja, sisi tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa habari ya bodaboda au sasa hivi tuko kwenye wiki ya usalama barabarani. Endesha kwa usalama ufike salama. Lakini watu hawaelewi. Tunaendelea kuwaelimisha mpaka waelewe. Na nyinyi kama unamiliki chombo cha moto, lazima uchukue tahadhari. Kile ni chombo cha moto, saa yote kinaweza kikapata madhara, hitilafu. Kwa hiyo tufate taratibu. Sasa bahati mbaya sana hii kada ya vijana wengi huwa wazingatii utaratibu, lakini tunaendelea kuwaelimisha, tusaidiane kuwaelimisha. Tunapoteza nguvu kazi. Kama hao watoto walikuwa ni wanafunzi hao, wanachukua pikipiki ya baba yao, hata baba yao hajui, wanaanza kujifunza.
Kile ni chombo cha moto, kinaweza kupeperusha saa yoyote. Mtoto hata hajaenda hata kozi hata nini, yeye anajua ni kunyonga tu. Matokeo yake ndo hasara hiyo.